Mtazamaji hujambo, mimi naitwa Beni Mwanantala, nazunguka maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania kuzungumza na viongozi wakuu wa taasisi na wananchi kuhusiana na zoezi la sensa ya watu na makazi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametangaza rasmi tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu, kila mwananchi atakayelala ndani ya mipaka ya nchi yetu atahesabiwa. Mimi nipo tayari kuhesabiwa. Bana, Dr. Tumaini Gurumo, mkuu wa chuo cha DMI, upo tayari kuhesabiwa?
Na mimi nipo tayari kuhesabiwa kwa sababu kuna manufaa makubwa sana katika sensa. Tunapopata kuhesabiwa katika nchi au katika mazingira yote tuliyopo, na kwa sababu tunazungumzia kwa nchi kwa ujumla, maana yake tutaweza kupanga mipango yetu ya maendeleo vizuri zaidi. Tukitambua kwamba hata ndani, ukiangalia mfano mdogo tu ndani ya nyumba, huwezi ukasonga ugali wa watu wawili wakati una watu 10. Lakini kama hujui kwamba utakuwa na wageni, utasonga ugali wa watu wa tatu ambao mko nyumbani kila siku, wakija wageni hawatapata chakula. Sasa katika kupanga mipango mikubwa kama ya mipango ya maendeleo ya nchi, hatuwezi tukafanya hayo makosa. Ndio maana kila baada ya miaka hiyo tunajikuta tunaingia tena katika kuhesabiwa. Kwa hiyo tusiogope kuhesabiwa. Kuhesabiwa ni jambo jema kwa ajili ya maendeleo yetu.
Hata serikali, mtazamaji, inapotaka kupanga mipango yake ya maendeleo lazima ijue idadi ya wananchi wake wapo wangapi. Tujiandae kuhesabiwa. Sensa ni maendeleo. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nitahesabiwa. Dr. Tumaini Gurumo, Asante sana.
nitahesabiwa.
Sisi ni wazalendo.
Sisi ni wazalendo.